Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana, kupashana habari moto moto zinazokuwa zina happen huku na kule. Basi moja kwa moja kupitia channel pendwa kabisa hii ya Fety Media unakwenda kuyapata hayo yote. Mahali ni pamoja, unakwenda kuyapata hayo yote. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa, matukio na mambo mengine mengi kede kede utakwenda kuyapata kupitia channel hii pendwa kabisa ya Fety Media. Humo ndani kukumbushe, siko mwenyewe, niko na mwenzangu Bwana Junior Astin almaarufu kama JR Astin. Lakini yote ya yote ni kwamba kukuletea habari kiundani zaidi. Najua unapita pita huku na kule, unakutana na habari nyingi sana, lakini ukija hapa Fety Media basi unapata habari kiundani zaidi, unaenda kujua A to Z. Kama ina Z basi utapata kujua A mpaka mwisho, alafu Z utakuja kuipata baadaye. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo kama kawaida. Yeah.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa Mungu.
Mtaani mishe zinasemaje?
Mishe zinasonga kama simba hivi. Yeah.
Okay. Bwana, ulipo ambalo unazungumzia kwanza baada ya kutoa ngoma ya Singeli. Ni ghafla ametusurprise watu wengi sana Bwana Diamond Platnumz kuachia ngoma ya Singeli, kwa sababu tumezoea hapa katikati kwa wasanii wengi ni mapiano, amapiano, mapiano. Yani kwa upande pia wa WCB ilikuwa ni ngumu sana, au kwa upande wa Diamond mwenyewe ilikuwa ni ngumu sana kuachia ngoma ya design hii. Tutegemea pengine ata switch kuja kwenye Bongo Flava, lakini sio kwenda kwenye Singeli straight kaenda kwenye Singeli
Kwa jinsi nilivyosikiza muziki ule sio singeli, ni kama mchiriku fulani.
ya mchiriku yani.
Yeah.
Lakini ni baadhi ya nyimbo fulani za pwani
Yeah, Diamond ashaimba mara kibao tu hizo nyimbo kama hizo. Unaona hata kuna ile nyimbo na Khadija Kopa.
taarabu.
Sijui na Khadija Kopa. Kuna ile mechi ya Simba nini ile kaimbia Simba eh.
Yes, Boko.
Kwa hiyo sijashangaa sana kuimba style hiyo. Yeah, sijashangaa sana. Hata Singeli ashaimba na nani? D Voice.
Kifupi hakuna muziki ambao hajawahi kufanya.
Hamna muziki ambaye hajawahi kufanya.
Hip hop kuna sehemu pia nishai kusikia imepita.
Yeah, amepita. Kwa hiyo huyo ni msanii mzuri, kuna ile fresh amechana. Yaani msanii mzuri anaonyesha kwamba kila sehemu mimi na recover afu nafanya poa yani. Yaani kwamba bahatishi yani ndio inavyotakiwa msanii uwe kama hivyo. Yeah.
Unadhani kwa nini mapokezi ya ngoma yake hii ya Nitafanyeje na ngoma zake zingine ambazo anaziachia iko very different? Unadhani shida ni nini? Either ni fans pia na fan base kubwa nje ambao haelewi Kiswahili, au muziki huu wa design huu wanakuwa hawaelewi, watu wamebezi wa ndani kuelewa sana kwa sababu ndo muziki wa ndani hapa kwetu, au pengine ni time tu ambayo ameachia, pengine upepo wake si wa mchiriku.
Aina ya muziki ndo yani sio kwamba ni muziki ambao unakubalika sana, si unajua zile. Kwa hiyo ni kipengele, ila japokuwa Diamond amejitahidi kwa sababu ukiendaenda mtaani unasikia sikia sehemu mbili tatu.
Ma TikTok huko.
Unasikia sikia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ameonyesha kwamba ni msanii mkubwa. Watu washamzoea na manyimbo ya vibe nini, shuku shuku shuku, yani ngoma ni ikipigwa yani watu wanaruka club, ndio maana Diamond anakuwa hivi yani. Sasa kwa hiyo na imani huku watamsoma mdogo mdogo tu.
Ndio.
Na imani ndo anakuja hivyo. Yeah.
Unadhani pia muziki wetu huu, unadhani kwa nini haufiki kule ambako watu wengi wanatamani ufike, kama level za nyimbo za wa Nigeria? Tunaona wa Nigeria muziki wao ni wa aina moja, tujaona kama wana singeli au wana vitu gani gani vingine wamebase katika afro.
Yeah, lakini sometimes na wenyewe wanaimba mapiano. Kwa hiyo yani wanaenda na
Lakini ya mapiano fulani ya Kiniger tunaona visample fulani vya Kiniger Niger mwe.
haijalishi, lakini aina ya muziki ndo huo. Ila mimi siamini kama eti mpaka uimbe muziki fulani ndo uwe nini, si. Mbona kina Sholo Mwamba anafanya singeli na anaenda Ujerumani anapiga show. Kwa hiyo mimi na imani kabisa ukistiki katika muziki wako na ukiwa unafanya poa, muziki wako unachanja mbuga, na hata mtu asipokuwa anajua lugha.
Ndio.
Ni nyimbo ngapi sisi hatujui lugha tangia tupo wadogo za kizungu tunaruka nazo eh.
Tunaruka nazo.
Si unaona za kina Shaggy zile tunaruka tu, usiona. Kwa hiyo usione kama kitu cha ajabu. Mimi naona kama Diamond ni msanii ambaye amefikia katika hizo level na aendelee kuimba muziki wowote ule kwa sababu atakuwa anaukuza, atasababisha na wale ambao wanaimba huo muziki waanze kufuatiliwa.
Umezungumza kustiki katika mziki wako unakufanya uzidi kuachieve zaidi. Pengine sababu ya Diamond kuswitch kuingia huku kuingia huku ndo kunamfanya pia hata mziki wake asitambulike ni mtu anebezi wapi, ndio maana watu washindwa turuke naye wapi.
Yeah, inatakiwa unacheza kama Pele, yani ueleweki, yani unapiga huku unapiga huku, yani ukileta kuna collab hiyo unaua, ukileta kuna collab hiyo unaua. Kwa ndio maana naona Diamond yani kila sehemu amefix, kwa sababu unaweza kuona alipiga trap na msanii wa Marekani YG. Wanaanza kutoa na Snoop Dogg hapa, kuna beat ile hapa, beat ambayo la muziki wao. Imba. Sasa ukiona sio katika muziki mmoja unakuwa unashindwa.
Si nipitaje hivi, si nipitaje. Kwa vile anavyokuwa yeye kidaka ina ubongo wake yani unakuwa unachangamka, au muziki nishaipiga nipita hivi fresh mnyama. Kwa ndio maana mwisho wa siku Diamond unakuta anakuwa ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania mpaka Afrika. Yeah.
Okay. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wametarajia pengine ndio ni mchiriku, ndio ni maadhi fulani ya pwani, basi angefanya collab na mtu ambaye ni mwenye mziki wake. Yaani ninachozungumza kama ni Singeli basi angefanya Dulla Makabila au D Voice au wasanii fulani ambao ndio miziki yao, pengine ngoma ingeenda zaidi ya hapa ilipokuwa imekwenda.
Hapana, Diamond penyewe ilipofikia ni msanii mkubwa. Sasa unaona kwenye kila kitu yeye ameshika trending namba 1, japokuwa kwenye music bado, sababu video ndio imetoka leo, lakini audio ipo namba 3 kama sikosei, 3 au 4 hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, mtu anaimba muziki tofauti lakini anaenda trending za juu tofauti hata na wale ambao wanaoimba haendi katika hizo level, inamaanisha huo ni kubwa.
Ndio.
Alafu pia unapokuwa unajaribu kufanya kitu usitegemee tag ya mtu, kwa sababu ukitegemea tag ya mtu kumbe watu watafuata kwa sababu ya fulani imemshika.
Pia kwa level yake yeye hataki kufanya vitu kama hivi.
Anatakiwa kwa sababu yeye mwenyewe ana sikio la muziki, anajua kabisa hapa kikaa fulani ngoma tutaua. Mbona anashikishaga wasanii wa bongo? Sometimes anamshikisha wasanii wa hip hop. Kwa mfano ametoa ngoma na kina Jay Melody, Mr Blue. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Okay. Pia kumekutokea maneno mengi mengi yakimhusisha mwanadada Lulu Diva kwamba ni video vixen ambayo katika hiyo ngoma. Lakini tumepata kuja kuona kwamba amekuja kukanusha kwamba sio yeye katika ile video. Unadhani target ilikuwa ni ipi sana mpaka kutumika mtu ambaye wakufanana na bibi Lulu Diva, aidha kupushi ngoma au ndo kiki za hapa na pale?
Hapana, siamini katika kiki, ila naamini kama watu ni wawili. Wenda mwenyewe hata Diamond alikuwa hajui.
Lakini pia kama unakumbuka pia JK Shupa ilikuja kuzua gumzo baada ya Shilole kumuona Henry Mziwanda akamtumia mwanamke kama yeye, afu nalivyoimba mule mule.
Sasa yule kama amemwambia mtu, ndio maana akatafuta mtu wa kufanana naye. Ndio maana sasa na ile Harmonize single again akamtafuta mtu wa kufanana na Kajala. Lakini Diamond na Lulu Diva katika mahusiano hawapo.
Pengine kuna kitu kinakuja kati ya wawili.
Siamini kitu kama hicho. Mimi naamini tu ni mtu tu amemweka, lakini watu wamemfananisha hivyo. Hata mwenyewe pengine labda hakufikiria kwamba huyu mtu atakuja kufanana na huyu. Hiyo ni mitazamo ya watu. Na hata kama mitazamo ya watu imeenda hivyo na kiki imekubalika, kwa sababu Diamond anaweza kahitaji kiki kwa Lulu Diva. Ashamzidi pakubwa sana, na kama anahitaji kiki anajipunguzia brand, ushaona. Sababu Diamond ni msanii mkubwa ambaye ashaenda mpaka Afrika. Hata ukifuatilia namba zake, ukianzia kwenye followers, subscribers, yani amemzidi kila kitu.
Kweli kabisa.
Ushaona. Kwa hiyo sina imani kama eti anatafuta kiki kupitia Lulu Diva.
Sasa pengine alikuwa anawish pia hata katika ngoma awepo Lulu Diva, lakini kutokana na mambo ya hapa na hapa wakashindana, akamua sio mbaya bwana, au uko peke yako, kaleta chuma ambacho kinafanana na yeye.
Angeweza kumchukua mtu yoyote yule mrembo, lakini sio eti kwamba eti amemtarget Lulu Diva afu akataa eti amchukue eti mtu anayefanana naye. Hamna, anaweza akamchukua yoyote. Labda amuimbie yule. Hapo ndo kweli ningesema kweli huyu amemtarget huyu fulani.
Okay.
Yeah.
Kwa hayo ni maoni ya kwako wewe.
Yeah, hayo ni maoni yangu, lakini na mimi na imani ndio kitu kama hicho. Diamond anaweza katafuta kiki kupitia Lulu Diva. Yeah.
Okay. Aseme nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.